Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Simsogelee sogelee sana hapo.
Na cha pili pia napenda pia kuchukua fursa hii kumpongeza coach, maana coach yeye ndo anakuwa anaona mechi jinsi inavyoenda na huwa naye ndo anajua muda gani wa kufanya sababu.
Kuna wengine wachawi wenyewe. Anatakiwa afunge huyo.
Na pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu anazofanya pia zinaenda zinatupa matunda.
Ni mechi ngumu kiasi gani kwenye fainali dhidi ya Young Africans sasa, kwa sababu tayari mmeshafuzu kwenda huko, lakini pia mnajiandaje na mchezo huo mkikumbuka mchezo wa kwanza wa ligi hapa mlipata suluhu ya bila magoli?
Eh.
Automatic hizi timu mbili zikutana huwa mechi inakuwa ni ngumu.
Eh.
Na ukiangalia pia ni mechi ya pili ambayo tunacheza uwanja huu. Na ukiangalia pia kutoka tarehe 29 na mpaka tarehe 3 sio siku nyingi, lakini kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema hiyo siku ya tarehe 29, naamini tutakuwa na mchezo bora na tutaweza kupambania ubingwa wa kombe hili la Muungano.
Eh.
Kucheza mechi za knockout, robo fainali, nusu fainali na kisha fainali inawapa uzoefu wa kuiendea hiyo fainali na timu ngumu kama Young Africans.
Ya, inatupa uzoefu, maana ukiangalia pia timu ambayo tumecheza nao kuanzia mechi ya kwanza na mafunzo, na ukiangalia na mechi hii pia Mlandege ni mechi ambazo zilikuwa zinatupa kipimo tosha. Kwa hiyo mechi inayofuatia ni mechi ngumu, na tuna mechi hizi huwa pia zina jinsi ya uchezaji wake. Kwa hiyo na asilimia kubwa wachezaji ni wana uzoefu mechi kama hizi, mechi kubwa, naamini itakuwa ni mchezo mzuri na burudani itakuwa nzuri ya kutosha.
Siri ni nini mwalimu? Umekuwa hizi siku ngapi hizi michuano ya Muungano kama umeshikilia vile ufunguo wa mabao upande wa Simba?
Cha kusema huenda ni Mwenyezi Mungu tu huwa labda ndo amenijalia katika mashindano haya niwe na bahati hiyo, na pia kikubwa pia nashirikiana na wachezaji wenzangu vizuri, maana ukiangalia magoli ambayo nimefunga katika mashindano haya ni tunashirikiana vizuri na natimiza nafasi, na Mwenyezi Mungu amenijalia katika nafasi ambazo nimezitengeneza nimeweza kuzitumia vizuri.
Kikubwa unakumbuka kipi kuelekea katika dabi?
Unatamani kuwa man of
Kikubwa unachokikumbuka ni kipi kuelekea katika mchezo wa dabi?
Automatic derby huwa ni mechi ngumu, lakini pia ukiangalia Simba kombe hili pia tunalihitaji, na ndio maana ukiangalia maneno yalikuwa ni mengi, watu wanasema labda tunaweza tukakimbia su finali, lakini ilikuwa ni mitazamo ya watu. Sisi tulikuja kwa target ya kupambana na kuhakikisha tunachukua ubingwa wa kombe hili la Muungano.
Unatamani kuwa mfungaji bora anayekuongoza ni Dube, ana goli 3, wewe una goli 2.
Ya, ni malengo ya kila striker, na ukiangalia ni mechi ilikuwa ni mechi ni tatu, na nipende pia kumpongeza kwa kufunga na kuipambania timu yake kufikisha hatua ya finali, na pia mimi pia nipende pia kujipongeza pia mwenyewe kwa mchezaji wa ndani ambaye ni mzawa kuleta challenge. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anakuwa anajua kuwa kuna mtu kwa hiyo na pia naye inamuongezea pia kujituma na kuweka umakini katika kila mechi anayocheza.